Akiwaaga wanachama wa chama hicho na kueleza kuwa mgogoro ulio ndani ya CUF una nia ya kukiua chama hicho.
Au pana ajenda ya kutumaliza kabisa tena? Pamoja na mazingira haya magumu, lazima tuweze kujenga chama chetu, na namna ya kuweza kujenga chama chetu kini lazima tupate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.
Lipumba amesema nia aliyonayo ni kuwepo kwa msingi mzuri wa chama hicho ikiwamo kukijenga, na akasisitiza kuwa bado chama hicho kinasimamia kuundwa kwa katiba mpya ya Tanzania na kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi. Februari 13 mwaka huu, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa Tanzania ilitangaza kutoutambua uongozi wa chama cha CUF kwa kile ilichosema kimekiuka katiba na miongozo ya uchaguzi. Baadaye Februari 20 na 21, baadhi ya wanachama waliitisha baraza kuu la chama hicho na kufanya uchaguzi na kisha kumchagua Mirambo Yusuf Mirambo kushika mikoba ya uongozi ya chama hicho na kuwa mwenyekiti rasmi wa chama hicho na Hamad Masud kuchaguliwa kuwa katibu mkuu. Wakati wa mgogoro huo, DW ilizungumza na naibu msajili wa vyama vya siasa Sisty Nyahoza ambaye alisisitiza kuwa uongozi wa chama hicho ulikuwa ni batili. Mwenyekiti mpya wa CUF Mirambo Yusuf alikuwa na haya kusema baada ya kupokea rasmi mikoba ya uongozi kutoka kwa Ibrahim Lipumba.
Lilikuwa ni jambo la msingi sana yeye aweze kupata muda wa kuaga, kwa sababu amekitumikia chama kwa muda ambao hatutegemei mwenyekiti mwingine kuwa anaweza akapata hiyo fursa. Ni fursa adimu.
Akizungumzia panda shuka ya CUF tangu uongozi wa Maalim Seif Sharif Hamad, mchambuzi wa masuala ya siasa na uongozi kutoka Chuo Kikuu Huria cha Dar es Salaam, Profesa Wetengere Kitojo amesema
Yaani hayo mambo yanayotokea kwenye siasa na yeye akiwapo hayalingani na hadhi yake. Ni mtu ambaye ana hadhi kubwa, hakupaswa kupitia mambo hayo aina hiyo.
Lipumba amekabidhi mikoba ya uongozi wa CUF baada ya kukiongoza kwa miaka takriban 27 akiwania urais mara kadhaa na kukipitisha chama hicho katika michakato lukuki ya kisiasa. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.